Mwanamichezo huyu ni Captain Kizinga, nipo naye hapa kwa ajili ya kuzungumza michezo na yale ambayo yamejili kunako michezo. Simba tumemshuhudia katika mchezo wake dhidi ya Kagera Sugar, lakini karata ya kwanza ya Young Africans dhidi ya Namungo naye pia tumemshuhudia. Wote wawili kwa pamoja wamepata ushindi na wana alama tatu katika jedwali la ligi kuu ya NBC katika msimu huu wa 26-27. Vipi, amewatazamaje wekundu wa Msimbazi? Amewatazamaje Young Africans katika mwanzo huu wa ligi kuu ya NBC katika michezo ya kwanza, wote wakiwa ugenini? Captain Kizinga, assalam alaikum.
Wa alaikum salam.
Uko vizuri kabisa.
Ya, namshukuru Mungu niko salama. Yeah.
Captain Kizinga, tumemshuhudia mnyama, tumemshuhudia Young Africans naye pia Lindi pale dhidi ya Namungo na amepata ushindi wa goli 3-1, lakini Djigui Diarra amekosa clean sheet. Ila kwa upande wa Simba wameshinda goli 2 dhidi ya Kagera Sugar pale Kagera kwenye uwanja wa Kaitaba. Vipi, mpinzani anaonyesha hali ya kukupa ushindani katika msimu huu?
Kwanza nimeitazama michezo ya pande zote mbili. Nikutoe tu hofu. Clean sheet sio kipaumbele cha timu. Timu yetu ni kupata matokeo. Yes, na wachezaji kupata idadi kubwa magoli. Tumeshuhudia jana idadi kubwa magoli, goli 3 tumepata dhidi ya Namungo. Na ni vile tu haikuwa bahati sana kwa sababu tumepata nafasi nyingi zaidi. Tumeshindwa kuzitumia zilizokuwa nyingi. Lakini kwa idadi ya magoli tumewapata, tunashukuru tumeanza vizuri. Hii ni mwanzo mzuri wa safari yetu kuelekea msimu mwishoni mwa msimu. Maana yake tumeianza vyema safari kama tulivyoweka slogan yetu kwamba mwakani tena, mwakani tena. Maana yake ndio hii kwamba tumeanza vizuri kwa lengo la kuzisaka alama tatu. Kila tunayokutana naye tunazisaka alama tatu. Na tumeona kiwango kizuri wameonyesha wachezaji wetu na watafunga sana. Watafunga sana. Lakini ukiachana na Dar es Salaam Young Africans ambaye ina washambuliaji bora barani Afrika, ina viungo wazuri, maingizo mapya na nini. Upande wa pili, kwa namna ambavyo nimewatazama, wana timu ambayo ni timu ya kawaida. Kuna wakati tuzungumze ukweli, tusiwapambe sana, mwisho wa siku tukaonekana wanafiki. Timu yao ni nyepesi, ni ya kawaida, bado wana nguvu zile zile za zamani, hawana maingizo mapya ambayo yanaweza kwenda kuwa challenge wale wa zamani. Lazima wakubali, wameletewa wachezaji wa kawaida sana, wachezaji ambao hawawezi kuwa challenge. Mfano, ukiangalia Young Africans, winga alikuwa anacheza nani? Alikuwa anacheza Pacome. Ukiangalia winga anayoicheza Albert Kangwanda, unaona pengo la Pacome limezibika. Let's say kama tungekuwa tumekosa mbadala na replace ya Pacome ambaye ana majeraha, tungekuwa mgeni wa nani? Kwa hiyo kuna namna viongozi wetu linapotokea jambo pale pale akili inaanza kufanya kazi kwa nguvu zaidi kuhakikisha replace ya mchezaji, ongezeko, kuongeza nguvu. Kikosi tulichokuwa nacho bado viongozi wameona haitoshi, waongeze X factor. Sio, umeelewa? Maana yake tunaendelea kuboresha timu. Mimi nakwambia kabisa ukweli. Yaani mimi nikilikosa kombe la klabu bingwa barani Afrika msimu huu, kombe la klabu bingwa barani Afrika, Young Africans tukilikosa, mimi nitalia sana. Nitalia sana. Na katika machozi nitakayoyalia, lazima nimuite na Silva.
Unalitaka kombe
Silva nisaidie kulia.
Shomume.
Yes. Na atawalilia kweli. Tutalia sana. Kwa sababu una wachezaji ambao quality yao ni kubwa sana. Kiazizi Stefan. Mchezaji bora kabisa. Afrika inamtambua. Peter Shalulile top top. Nani asiyemjua? Ubora wa Peter Shalulile nani asiyejua? Umeelewa? Albert Kangwanda MVP, nani asiyejua uwezo wake na nani ambaye haoni? Sawa. Wapo wengi wakina Hussein Zakuani unawaona, kina Clement Mzize wameanza kupona, muda sio mrefu mwalimu anaweza akaanza kuwatumia. Kwa hiyo tuna timu ambayo kiukweli target ni nje, sio hapa. Mimi naiona itafika mbali sana sana sana, na tutakwenda kufanya vizuri, na inshallah kwa uwezo wa Mungu klabu bingwa sisi tutaibeba.
Lakini kuondoka kwa Allan Okello nayo pia ni pigo kwa Young Africans, ama mbadala wake upo sahihi Stefan Ki Aziz?
Ndio maana unaona nimekwambia kuwa na viongozi vijana, kuwa na viongozi ambao ni watu wa mpira, kuwa na viongozi ambao ubongo wao unafanya kazi chapu kwa haraka, faida yake ndio hiyo. Mara baada ya ofa nono kuja ya Allan Okello, Unamuuza, replace yake yupo nani? Sawa? Yaani unamtoa Allan Okello, replace yake anakuja mtu zaidi ya Okello. Si umeelewa? Yaani Allan Okello anayekuja kureplace nafasi ya Allan Okello ambaye ameuzwa ni bora kuliko Okello. Wewe unasemaje? Unaona kweli tuna viongozi ambao wanafanya kazi vizuri. Kwa hiyo replace ya Allan Okello ni Aziz Ki, ambaye hakuna mtu ambaye hamjui Aziz Ki ubora wake. Yes, kwa hiyo kwetu sisi inatusaidia na tutafanya vizuri kwa sababu tuna kikosi kizuri. Tuna kikosi kizuri. Kama tumeanza mwanzo dhidi ya Kagera. Sawa. Ndio maana nasema kwetu ni mwanzo mzuri. Tumecheza na Kagera na tumecheza na Namungo. Mechi ya msimu uliomalizika tulicheza na Namungo pale nyumbani kwao. Si unakumbuka?
Nakumbuka.
Ilikuwa ngapi ngapi? Tulipata ushindi wa goli moja. Ushindi ambao ulikuwa almanusura tu. Mwamuzi tu kutokuwa makini, lakini ilikuwa tupate sare kwenye uwanja ule kwa sababu mwamuzi aliwanyima penalti Namungo. Umeelewa? Kwa hiyo kutokana na yale mambo ambayo yalikuwa sio mazuri, viongozi wameongeza quality.
Kuelewa.
Leo hii kwa quality ambayo imeongezwa tumeweza kupata idadi ya magoli matatu. Si umeelewa? Na tumesikitika kunyimwa goli letu la 4 ambalo amefunga Shashaman. Shalulile alikuwa anaondoka na goli zake mbili, lakini tumenyimwa goli moja. Tunasema asante, hamna shida. Tumenyimwa goli letu. Yeah.
Lakini kwa upande wako teknolojia ya VS imetumika katika mechi zetu za ligi na tumeshuhudia wazi kuna matukio baadhi ambayo yameamuliwa ama yamemsaidia mwamuzi kufanya maamuzi mazuri. Kwa upande wako teknolojia hiyo unaionaje?
Teknolojia nzuri nzuri imekuja kutusaidia. Kiukweli imekuja kutusaidia, lakini kitu ambacho kinachoiangusha hii, kitakachokuja kuiangusha ni wadhamini au ambao wamepata nafasi ya kuwa wanarusha yale matangazo.
Yaani wenye haki ya matangazo.
Haki ya matangazo Azam TV, na kupitia hii Bongo fikisheni ujumbe. Azam TV mna deni la watazamaji, mna deni la agizo la rais wa shirikisho la mpira wa miguu au ajenda ya rais wa shirikisho la mpira wa miguu. Maana yake vilio vya marefari, lawama zilikuwa ni kubwa. Hasa kuja kwa hichi kifaa kinahitaji msaada mkubwa wa kameramani wa Azam. Kamera za Azam zimetufanya wanayanga jana tunyimwe bao letu halali la Shalulile. Wewe ulikuwa unatazama ule mchezo. Angalia tukio la leo la Duchu alilopewa kadi. Kamera unaona ina face tukio, unaona. Tukio la jana la Shalulile kunyimwa bao lake halali ni tukio ambalo kamera inatumika moja, kamera ambayo kuiangalia ilivyokuwa inachukua lile tukio, inachukua kijiji cha watu kiasi kwamba wewe ni ngumu kujua kwamba ile ni offside.
Hata mwamuzi ilimchukua muda sana kungamua tukio hilo.
Kwa hiyo mwamuzi ilimchukua muda, akaamua kuinyonga Yanga tu kwa sababu ni tukio ambalo ni gumu kulitafsiri, akaamua kuweka mfukoni. Na yote ni wivu tu, hawataki Shalulile afunge. Lakini kama tungekuwa tuna msaada wa kamera za upande zote mbili, zingetuonyesha Shalulile amezidi kiatu, zidi kichwa, mguu au sikio au nini, tungeona pale. Lakini kama unakuwa una kamera ambazo hazituchukulii maeneo yote muhimu, maana yake unatudhulumu sisi. Jana tulikuwa tunakwenda kushangilia kwa sababu tulikuwa tunajua ni bao safi ambalo amefunga Peter Shalulile. Lakini tuambie tu kwamba wajitahidi tayari. Azam Media imekuwa ni moja kati ya chombo kikubwa sana ambacho kimekuja kuleta mapinduzi katika swala la kuonyesha mambo ya mpira. Kwa hiyo kitu cha msingi waende wakafanye maboresho, waongeze kamera kila sehemu. Tunatambua wanatakiwa kuwa katika viwanja takriban 4 3. Kwa hiyo katika hivyo viwanja wasije wakatumia kamera mbili. Unatumia kamera mbili, maana yake kuna baadhi ya matukio hutayaona, kuna baadhi ya matukio hayataisaidia ile VAR VS haitaisaidia. Yes.
Captain Kizinga, tumewashuhudia Simba wapinzani wa karibu. Pengine umeshaona kuna mabadiliko yoyote na Simba ile ambayo mlifungua nayo ligi kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii?
Simba nimeiona, lakini kwa namna ilivyoandaliwa, kwa namna Simba ilivyoandaliwa, nikwambie tu ukweli, tutawanyanyasa, tutaendelea kuwanyanyasa, kwa sababu kama laiti viongozi wao wangekuwa wako tayari kuirudisha Simba kwenye njia yake, wangefanya maboresho mazuri. Wachezaji walioletwa sio wachezaji ambao wanaweza wakaenda kuwatoa kwenye njia wale waliowakuta. Ukiangalia mfano Albert Kangwanda anakuja kuchukua nafasi ya mtu, ukimwangalia Shalulile anakuja kuchukua nafasi ya mtu, unaona kabisa huyu anaingia moja kwa moja kwenye kikosi.
Si umeelewa? Sasa hao wachezaji waliowaleta, niambie nani ameingia moja kwa moja kwenye kikosi? Yaani usajili wa wachezaji wapi?
Dumbia. Dumbia.
Dumbia uone mpaka wametafuta mbadala wake. Kama Selemani Mwalimu angekuwa Simba, Dumbia maana yake benchi lilikuwa linamuhusu. Kwa hiyo lazima waangalie. Una viongozi ambao hawaoni thamani ya wewe ulikuwa wapi. Si umeelewa? Simba ilikuwa inashika nafasi ya 5 barani Afrika. Lakini hawa viongozi ndio wamefanya Simba imekuwa hapo. Si umeelewa? Lakini kama ungekuwa unatia hela haziko benki, maana yake ungerudisha Simba kwenye njia. Leo hii kutoka nafasi ya 5 unakuwa na drop tu, na drop tu. Mimi nataka nikuhakikishie. Yaani msimu wa ligi klabu bingwa barani Afrika ukimalizika msimu ujao, kwenye zile takwimu za CAF ranking, Simba ataporomoka zaidi, sisi tutachukua nafasi. Niamini mimi, kwa sababu una viongozi ambao Simba ilikuwa nafasi ya 5, viongozi wanazidi wanaishusha chini. Si umeelewa? Leo hii unaleta mpaka watu ambao wanakwenda kufanya utapeli. Leo hii mashabiki wa Simba wanalalamika wametapeliwa 5,000 kwamba wataletewa X Factor. X Factor ndio Mgunda yule. X Factor mmemfuata Kigoma. Kwanza mimi nimesema alhamdulillah, mashujaa sisi. Mimi mashujaa. Sasa mimi mtu wa Kigoma, Kagongo Magazine. Bwana Sanzelo, Mwandiga pale ukidondoka, Kagongo Magazine nyumbani. Umeelewa bwana? Kwa hiyo yule mchezaji ni mchezaji ambaye alikuwa hatupi magoli sisi mashujaa. Kwa hiyo wamemchukua mabwana kwa kuchukua wachezaji ambao hawana misaada kwenye timu yao. Kwa hiyo yule Mgunda ndio X Factor. Sawa. Kwa hiyo mmechukua 5,500 za mashabiki. Na mimi nikwambie tu, mashabiki wa Simba kuna wakati wanatakiwa wapaze sauti. Wewe mnaambiwa toeni 5,500 na wamechanga hela nyingi tu mpaka sasa hivi. Mchezaji alioletewa ndio yule. Mwakani tena ndio yule,
Wewe unaona Mgunda atoshi kwenye ile eneo la ushambuliaji.
si ndio X Factor? Katambulishwa juu kwenye ndege. Hajatambulishwa kwenye ndege.
Tambulishwa kwenye ndege.
Sasa yule Mgunda, ukimwangalia yule Mgunda na yule wa JKT ndo nani yule?
Peter.
Paul Peter. Paul Peter na Mgunda nani bora? Aachana na Paul Peter, huyu tuko naye mjini hapa. Nenda pale Namungo, yule mchezaji alikuwa anaongoza na goli 8 sijui 9. Ni nani anaitwa? Kama unamkumbuka. Mchezaji wa Namungo. Nani alikuwa wa Namungo? Yes. Yule mchezaji alikuwa na idadi ya goli nyingi za kufunga na alikuwa mfungaji mzuri. Kwa nini usiende kumchukua yule? Maana yake hauna watu wa scout, watu wa kuiandaa timu. Unakuja kufanya usajili ambao hukutegemea. Haya ndo madhara.
Sio kwamba baada ya kufanya umafia wa Selemani Mwalimu mkawachanganya.
Usajili wa Mgunda ni usajili ambao Simba hakuutegemea. Haukuwa kwenye mipango, lazima tukubali. Ni kwa sababu tu baada ya mwanaume mmoja kuja kwenye kambi yako na kuchukua kipenzi chako na kuondoka nacho. Sisi tumefanya matusi wewe. Serious kabisa. Sisi tumefanya matusi kwenye ngome ya Simba, na hii tunawafundisha. Tunawafundisha viongozi wa Simba, hawa mashabiki mnaowaona, wakina mabibi na mabwana, wakina Mandala, wakina mzee wa Saruti, wakina Kisugu, wanahitaji furaha kutoka kwenu. Matusi tunawafundisha, Engineer Hersi anawafundisha. Kidume, mimi nimeingia kwenye ngome yenu, nimechukua dogo janja, nimeondoka naye. Mwanaume mmoja aende Avic Town kubabebeki, akachukue mtu.
Kauli hiyo imewaumiza.
Sana, acha wape. Na mimi natamani hata kesho ite press awatandike tena. Mwanaume mmoja ameingia kwenye kambi yako, yani mtu anakuja mbele ya familia yako, chukua pisi kwenye nyumba yako, anaondoka nayo. Sio, umeelewa? Enzi za utawala huo. Linakuja jabari, unaona lifalme la falme fulani hivi linakuja mpaka kwenye nyumba yako.
Falme la Kiyahudi.
La Kiyahudi linakuja mpaka kwenye nyumba yako, linanguruma namna hii. Unawaza, unaficha sura, sema yeye Mwenyezi Mungu, asija akamchukua mke wangu ya Rabbi, asija akamchukua mke wangu, bwana achukue mwanangu, bwana achukue mwanangu. Unashangaa linakuja linachukua mke wako. Hey! Stand up. Let's go. Naondoka.
Babe huo.
Inahesabu kabisa na namba 1, 2, 3, tunaondoka. Tunaondoka. Linaondoka. Hichi ndo tulichokifanya kwenye ngome ya Simba. Ndio maana Hersi anasema nani mwenye ubavu wa kuja Avic Town? Tuna uwezo wa